Bible says the torments of the righteous man are many, but the Lord will deliver him from them all.
Kwa nini Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa nayo yote?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, this thing is so great, it's so immense.
Hichi kitu ni kikuu sana wapendwa, ni kina mambo mengi sana.
In one service, we can't learn everything.
Kwa huduma, kwa ibada moja tuweze kuyasoma mambo yote.
But let me take one point from that.
Ngoja nikupatie point moja katika huu mstari.
Listen.
Sikiliza.
The devil pursues your life.
Shetani huwa anayafuatia maisha yako.
And that's why sometimes you feel like you are not born again.
Na ndiyo maana wakati mwingine unaona kama mbona kama mimi sijaokoka.
You feel like maybe I am deceived.
Unahisi kama mbona kama nimedanganywa.
Maybe God is not with me.
Au labda Mungu hayuko na mimi.
Maybe God is not faithful.
Labda kweli Mungu sio mwaminifu.
Is he the way he speaks in the scriptures?
Je, kwani Mungu ni kweli ndivyo alivyo anavyosema kwenye maandiko?
Is it him
Je, ni kweli ni yeye
who saved me?
ambaye ameniokoa mimi?
Do I believe in the true God,
Kweli mimi ninamwamini Mungu wa kweli?
or do I believe in a lie?
Au labda ninaamini katika uongo?
That's why deception and falsehood gets an upper hand in the lives of the believers.
Na ndiyo maana udanganyifu na mambo ya uongo yanapata nafasi kwenye maisha ya muamini.
I'm preparing a teaching on that.
Ninaandaa mafundisho kuhusu hilo.
Why falsehood
Kwa nini mafundisho ya uongo pamoja na maudanganyifu yote yanashika kasi katika siku hizi, na waamini wanauamini ule uongo, na unapowaambia ile kweli wanakuchukia na wala hawapokei.
and deception is so rampant these days, and the believers believe a lie, and when you tell them the truth, they hate you and they don't receive. Now listen carefully.
Sikia hii kwa makini.
The enemy will pursue you
Adui atakufuata
with the point of taking you back.
akiwa anakaribia kushika kurudisha nyuma ulikotoka.
His plan, his scheme is to make you come back to him.
Amepanga mipango yake yote akufanya wewe urudi ulikotoka.
He wants you to serve him and not God.
Anataka umtumikie yeye na usimtumikie Mungu.
Now you see, your financial life is not the way you thought it should be.
Sasa unaweza kuona maisha yako tu ya uchumi hayako ulivyotaka yawe, hata maisha yako ya ndoa
Your marital life is not the way you thought it could be.
hayako ulivyodhani yatakuwa.
Yes, if you are schooling, maybe there are so difficulties, challenges in your school.
Kama labda unasoma, labda masomo yako ni magumu sana, changamoto nyingi kwenye elimu yako unasoma, labda upo katika huduma kama mimi, unapata changamoto nyingi sana ambazo
If you are in ministry like me, you face so many challenges that challenge your faith and challenge your calling.
zina.